Wa Jitambue Forums, karibu katika mwendelezo wa yale maswali ambayo tunahojiana na wahudhuriaji kutoka CGK Africa ambao wameandaa event ya The Art of Setting Actionable Goals. Mimi ni Mr. Sam Fact Samson Kesi, swaiba wako wa dhati na kualika, na niko hapa na mrembo mzuri kabisa nafahamika kwa jina la
Miss Erca Musa.
Okay, nimeogopa kulitaja jina lako maana ni jina fulani zito. Kutokana na uzuri wako ungelitaja mwenyewe ili usilikosee na mimi nisije nikapata dhambi ndogo ndogo. Karibu. Nini ambacho kimekuvutia kuhudhuria semina hii?
Kilichonivutia kuhudhuria, kwanza tumealikwa na expert wa business, kwa hiyo we are going to learn a lot kwa sababu watu wana experience, wana company zao, wana much knowledge za kutransfer to us youth ili tuweze kupata more skills na kuanzisha biashara, tusitegemee kuajiriwa tukimaliza chuo, ila tujiajiri wenyewe.
Ni kwa kiasi gani imeenda kufungua sasa ile njia ya wewe kuweka malengo na kuyatimiza?
Imefungua sana kwa sababu tumepata knowledge tofauti na zile ambazo tulikuwa tunazo au zile ambazo tumejifunza madarasani, vyuo. So this is different. Ametupa the startup challenges, motives, how to set goals. Yeah.
Sababu kuna mtu ambaye hajahudhuria, nini ambacho amekikosa kwa mujibu wako?
Kwa kweli wamekosa vingi na vizuri ambavyo vingeenda kujenga mindset zao, zingeenda kuwapa courage, motivation ya kuanzisha biashara, how to be a businessman, how to be an entrepreneur, yeah, and how to increase your funds, how to set your goals, hivyo.
Kwa kiasi kwa dakika moja, kuna ile wanasema kwamba show me your friends and I'll tell you who you are. Kwa kiasi gani marafiki zako wanachangia wewe kutimiza malengo yako, au kwa kiasi gani wanakwamisha pia?
Kila kitu kina advantage na disadvantage. So in one side wana advantage because most of them wanani support. Mimi mfano nimefungua biashara ya juisi, Kim Juice. So wateja wangu wa kwanza ni marafiki zangu na familia yangu. They all support me. And on the other side, disadvantage zao, unajua ndugu, kuna muda wanakuja wanakwambia nikope au wanakuja unajua mazoea, kwa hiyo wewe ndo ujiweke jinsi gani una deal nao.
Kuna watu wanasema ningekuwa mdada mzuri kama alivyo Erca, mimi hata nisingehangaika na mambo ya kutengeneza juisi. Ni kwa kiasi gani unakumbana na hizo challenge za kusema kwamba msichana kama unauza juisi vipi inakuwaje, au ni vipi ambavyo una overcome sasa vitu kama hivyo?
Kila mtu ana mindset yake, na kwa dunia sasa hivi wasichana wengi sana hawategemei kufanya biashara au kujishughulisha. Wanategemea, oh, I have a boyfriend atanihudumia, sijui I have my family, mimi bado ni mwanafunzi ninasoma, kwa nitahudumiwa. Hapana, dunia haikusubiri, unatakiwa wewe mwenyewe ndio ujichanganye ili uweze kupata. Kwa hiyo wewe, haijalishi wewe ni mrembo, wewe sio mrembo, inabidi ujishughulishe ili hata kama baadaye, kwa mfano unasoma, ukimaliza chuo una kitu cha kujiendeleza, kwa sababu ajira sasa hivi sio kila mtu anapata. Sasa hivi makaratasi sio yanakupa ajira kila sehemu, hapana. Inabidi wewe mwenyewe ujichanganye, ujue jinsi gani najiendeleza, jinsi gani napata pesa zangu mwenyewe, kwa sababu hatuishi milele.
Okay, swali la mwisho ambalo nadhani ni la kiucheshi zaidi ni kwa kiasi gani mtu anaweza kusema mimi bwana naweza nikatimiza malengo yangu peke yangu, lakini mimi naweza nikatimiza malengo nikiwa na mtu. Ni kwa kiasi gani mahusiano, yani uhusiano hasa wa kimapenzi unachangia kuwezesha malengo fulani kufanikiwa, au pia saa nyingine kama kuna tofauti na hapo pia utuambie.
Kwa hilo swali it depends. Kuna wengine wana supportive partners ambao ukianzisha biashara yoyote atakusupport, ila kuna wengine hawataki msichana wake afanye kazi. Kwa upande wangu mimi sina mahusiano, kwa I can't talk about that. Mimi na familia yangu basi na marafiki.
Jimbo limetangazwa, liko wazi, mtazamaji wa Jitambue Forum. Sijui ukaniomba namba, sitakuwa nayo. Nikutakie tu wasaa mwema na utazamaji wa vipindi vingine hapa hapa Jitambue Forums. Linki iko hapo chini, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hii ni CGK Africa ambao wameandaa event ya The Art of Setting Actionable goals. Sina la ziada. Samson Kesi, Mr. Samfact, nilikuwa naye Erca Musa kutoka Sinza Mori. Kwa Sinza Mori wako hivi, wewe ukoje?